Mimi nakwambia Chamber Squad hamna yote aliyepata tuzo zaidi ya Ngwea. Alipata tuzo tatu, sio mimi tu. Mimi tuzo niliyopata ni hizi certificate kama ile afya ya akili, Nyambago, tuzikwepogo Nyambago, ndio vitu kama hivyo nimepata ni certificate tu ndio kuwa nazipata, au sio?
Eh.
Kama hiyo ya afya ya akili pia nimeipata Nyambago, ya ukongwe sisi na Mazichi reality, au sio?
Mm.
Lakini hizi tuzo zao kuna kipindi tukaona bana, ndio maana Joh Makini akwambia tuzo wenyewe anapewa na Uzabia, lakini Joh Makini naye mwenyewe akakuta Uzabia ndio wenyewe wamempa tuzo kala kimya. Kwa hiyo haya mambo ya tuzo tunayaheshimu, lakini pia nayo yana changamoto zake. Kwa hiyo mimi naheshimu waliopata tuzo. Mimi sikupata tuzo zaidi ya certificate tu ya ndio tuzo pata respect kama hizo. Na kuna wasanii wengine wakubwa mpaka hawajawahi kupata tuzo. Wewe sikia Sugu ana tuzo.
Hajawahi kupata tuzo.
Lakini si mbishi. Si mpaka leo anabisha. Kwa hiyo inategemeana na kila mtu anavyotengeneza mazingira yake. Au Balozi Dola Soul sikia ana tuzo. Lakini ni watu ambao wako wamefanya icon kubwa. Au ushasikia Kwanza Unit. Lakini Kwanza Unit katika wakati huo bora walikuwa ni washindi wa rap, wa pili wakawa ni Adi Blasters mwaka 94. Au sio? Kwa hiyo kila watu kali yao, kila system inakuwa na mifumo yake. Na hata matuzo jana juzi nimeyaona. Nikaona bana bora niangalie kwenye TV tu.
Kaka, hem tupumzishe bana. Tupumzishe na sura ya mchezo.
Nacheza mishe kama Mossad, nalisoma game. Old school people, mimi ni number 10 crown, madogo sawa kubwa, mambo yanachange, sura ya mchezo ni dola au shilingi, maanko madingi, tunatunza msingi, generation ya sasa ni kuupiga mwingi. Mambo ya fedha wengine hawatukumbuki, urili umepotea, umetawalwa na uwaki. Kabla kifo cha Pathaneli, Steve K na Mo Chela, Papi Kocha ajawa mjela, Mr. Duo ajawa msela. Makao makuu nimesimama kwenye dira, harakati mimi na Ngwea ni Nyerere na Kawawa. Mwana chemba ni kibosi, kama sniper ni kilengo si wakosi. Papa, level huyo ni mapanchi. Unajua?
Mm.
Anakwambia
Verse 2 ya kwako.
unaweza kwambia ya pili anakwambia kuna nyingine anakwambia unajua watu wana diss. Nasikia niko mbele ya muda wao hauwezi kunifikia. Maisha ni kama nini sijui na shift kama gear. Nini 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 sijui unaweza ukapotea. Nimeanza uchizi enza mbili na Makaveli, nimekula msoto nikaona sio kweli, nimepoteza pesa na marafiki wa ukweli, na mwisho ni mawazo ndiyo kutia akili. Usela ndo maisha yangu, spirit naongea, nimevuka maji ya shingo bila deshi hata kuloa, napita red carpet ndio heshima niliyopewa. Yeah, vitu kama hivyo. Unajua unanigusa gusa. Nakwambia uzima na afya ni baraka za Mungu wangu, mapenzi ni maisha yangu, sio fima ex zangu. Nimeanza uchizi enza big na Makaveli, nimekula msoto nikaona sio ukweli, nimepoteza pesa na marafiki wa ukweli, na mwisho ni mawazo ndio kutia akili. Usela maisha yangu, spirit naongea, nimevuka maji shingo bila desha. Ndio hiyo.
Noma sana. So kuna swali moja hapa ambayo najiuliza, kuna kitu ambacho hatujakuuliza na ungependa kukiongea?
Vitu bado viko, yani viko, lakini sasa unajua nategemea na generation inataka nini.
Eh, I know. Sisi tunaongea sisi story kwa sababu kila mmoja anapata kile ambacho anahitaji. Ndio.
Alafu kuna vitu vingine watu wafahamu pia. Sisi ni familia kubwa sana ya kimusic. Vidogo vidogo ambavyo nikakumbusha, nikwambia Jordan ni mdogo wangu. Kumbuka hata Bunako pia ni ndugu yangu.
Bunako. Kuna udugu na Bunako ku upande wa
Akitoka mamangu anafuata babake Bunako. Pia mimi jina langu la pili ni la babake Bunako niliyopewa kwetu.
na kuna mchango wote ambao uliweka kwa Nako.
Hakuna mchango wote. Sisi wote tulikuwa na harakati inta kimoja. Cha muhimu tulikuwa tukutana mjini, tunafanya harakati pamoja, tunakaa magetoni. Ndio michango iliyokuwa nikienda Arusha na kwa magetoni kwa ndugu yangu Bunako, kina Lord wote wale ni ndugu family kabisa, no. Kwa hiyo vitu kama hivyo, ya, vitu kama hivyo ya. Yaani kuna vitu vingine watu hii naisema ni kwa sababu kuna watu wengi daki kama Lord hizi vitu unakuwa unawashangaga sana. Nasema hawa wanajua kusikiliza muziki au la? Wanajua punch au la? Hizi ni toni tu. Ya, kwa hiyo vitu vingine usivyovijuwa ni kama hivyo, ndugu family, lakini pia cha msingi tu sasa hivi me I'm back to the East Zoo, na logo kubwa iliyoko sasa hivi inaitwa ni East Zoo Republic. Jamhuri, yani baada ya kutoka Chamber Squad tumetengeneza kitu inaitwa East Zoo Republic. Hii ni jamhuri ya watu wa East Zoo, serikali ya Chamber, tawala za ABC, another blessing creation.
Wako watu wangapi
Ni wengi, ni serikali kubwa nakwambia. Yani sio na yani kwenye
wanaochana? Achana na hawa ambao wako ndani wanafanya shughuli nyingine,
wanaochana wapo, kuna wadogo zetu kama kina Dodi Gang, kina Benny Gang, Ambao tuko nao sasa hivi, kama unamfahamu Ben Gang, Dodi Gang. Tena Ben anakuja, hata juzi nilikuwa namsumbua Dodi, leo yenyewe Dodi kuna kazi atakuwa akafanya, apokee simu. Mpaka pia Dodi kawa star nini? Mbona amekuwa star mapema sana. Kwa hiyo kuna watu kama kina Dodi Gang, kina Ben Gang, ndio nao kina Leader, dogo zangu Mkungu niko nao, au sio? Kuna watu wengi, kuna Roger Fojo, Dr. wa Milembe niko nao, au sio? Kwa na generation yangu inakuja kuna Joyce Mail mbili, au watu ndani wako East Zoo Republic. Na tukisema Chamber Squad watu wengi wataidis kwa sababu watu walizoea Chamber kumuona Nura, MSB, sijui na nani. Kwa nini sio East Zoo Republic? Hii ni East Zoo ni kwa ajili ya watu wote wa East Zoo. Na pia kuna wasanii wa kike tutakuja kuintroduce kwa sababu I wish sana kuwa na msanii wa kike kutoka kupitia East Zoo Republic. Umeelewa? Na hivi vitu vingine ninavyoongea ni kidogo sitaki kuviintroduce sana kwa sababu muziki sasa hivi umekuwa na upinzani mkubwa. Wasiulize makalio kuku wasubiri upepo, watanielewa.
Okay.
Yeah.
Turudi kwenye washikaji zetu ambao tumehustle pamoja, tukasimama kama Chemba, tukasimama kama East Zoo. Wakati ule msiba unatokea ulikuwa Mwanza. Lakini kuna story nyingi sana kwenye msiba wa marehemu Mangwea.
Yaani kwanza si nisemaje, yani unajua Ngwea kabla hajafariki ni siku mbili nimeongea naye. Yaani siku inayofuata ndo sikuongea naye tu, afu siku inayofuata ndo kafariki. Na nakumbuka niongea naye kwenye namba ya kawaida alinicheki, afu kuna kipindi hicho wakati ulikuwa ni Voda na Zanata Bushoke, kuna namba alikuwa akitumia South nampata sana. Walikuwa wote South wakati huo. Mimi niko Mwanza, nimetoka Uganda. Ngwea akawa tulikuwa tumepanga plani nyingi sana, ndo akawa ananiambia mwanangu usidie, yani story nyingi za matumaini sana yani. Alafu Jordan akaambia mwanangu mwangalie Ngwea kwenye FB, Ngwea amechana nini kawa shavu sijui, yani si unajua zile, mdogo wangu naye anafurahia, Ngwea akija anafanya video ile ngoma. Kwa hiyo tuliongea vizuri sana. Kwa hiyo siku ile masaa 48 baadaye ilikuwa ni jioni kama saa 10 nzizo na kimchichi changu kimoja kirasta, tuko zetu mtatu tumetoka kula, nikashangaa napigiwa simu bwana. Tena redioni, redio tu ilikuwa Radio 5. Wewe bwana tunasikia Ngwea amefariki nini? Kwa nikashangaa mnasemaje nyinyi? Mbona mnataka mimi sijui. Mimi Ngwea nimeongea naye juzi. Ndio interview ya kwanza naisikia na nipigia simu. Mimi bwana nimeongea naye juzi na tuna mipango mingi. Nikasikia simu ya pili, simu ya tatu. Nikaona wasinichanganye. Nika check ile namba niliyokuwa nawasiliana naye Kaubu. Haipo. Mtu wangu wa karibu ilibidi awe Bushoke kumuuliza. Bushoke alikuwa South. Bushoke akamwambia mimi mwenyewe nasikia lakini mimi niko mji mwingine. Hem, ngoja naondoka mimi saizi nenda huo mji. Nitakupa kodi. Mwanangu siku muda unapoenda hiyo siku, baba simu zinazidi mpaka nikaweka simu chaji. Alafu kinachonidatisha naanza kusikia nyimbo zinapigwa redioni kibao za Ngwea tu za Ngwea. Yaani siku ambayo mimi kuna hali nilikuwa sijawahi kuizoea. Unajua kuna vitu vingine havizoeleki. Nikaanza kuona tu watu wanakuja wanakupa tungi kina Q the Don, niko Mwanza, wewe inabidi upande ndege nini uende Dar mwai mwanao nini, afu sababu Ngwea alikaa wiki tatu karibu kuja mpaka Tanzania, alikaa kama mwezi karibu ndio tumekuja kumzika. Kwa hiyo ile story mimi kwa kweli nilipokea, lakini sikuamini kama Ngwea amefariki. Mimi nilisema mpaka nimuone. Kwa mimi interview zangu zote nilisema mimi siamini, lakini nasikia Ngwea amekufa. Haya mengine wanaweza kama makiki, mimi siamini. Basi nilipotua Dar, kuna picha moja nikaiona, watu walimaindi sana ilipigwa, ilipostiwa, sijui nani alienda kule hospitali alikokuwa Ngwea. Ngwea alikuwa amepigwa picha yake moja, alikuwa kama mtu ndo kalala yani. Nikaona ile picha afu Bushoke anambia, mwanangu, mchizi kadedi kweli. Yaani ndo nilidata afu ndo nimefika Dar naambia mchizi kadedi kweli. Nikamwambia kweli eh. Yaani pale ndo nikaona se. Basi hivyo zenda wiki msiba unaenda, tunakuta chizi amevurugwa, ameleta machizi wengi walikuwa wamedata sana Ngwea alikuwa amefariki. Yaani kila mtu alikuwa amevurugwa. Basi mimi nilichoamini siku hiyo naona jeneza tu linashuka pale airport, nikaanza kupiga mawe sana waandishi wa hapo, sijui nishaanza kumbe kukata lada. Baadaye nikaenda mochwari. Naona kweli niga. Yeah. Basi ndo safari ikaanzia hapo sasa, na mambo ya mazishi nini. Tulikuwa tunajibutua tu, tunajiona tuko sawa, kumbe tunaweza na sisi kudata kwa sababu hali hatujawahi kuizoea. Basi Ngwea akadondoka, tukazika, tukawa tuna maswali magumu sana ya kifo cha Ngwea ambacho mimi kila siku mpaka leo naambiaga, kwanza sipendi mtu ananiulizaga eti Ngwea alikufaje. Mimi sio mpiga ramli wake.
Mimi sio mganga wake. Kwanza mtu ashadanja apumzike. Na itoka story nyingi waongo ya sijui kameza nini sijui mimi niambia bana mimi I don't know shit. Cha mimi mwanangu kafariki, tupumzishe fresh. Kwa hiyo hata leo kuna watu wananiulizaga hizo habari wananikata sana. Hata mimi sasa hivi mtu akiniuliza Ngwea alikufaje nitamuuliza mimi ndo Israeli. Labda Israeli ndo anajua Ngwea alikufaje. Sijui unanielewa. Mimi najua mwana alifariki, tumemzika, ingawa tulipata pigo kubwa sana ambalo haliwezi kuzibika. Na ilikuwa ni pain kubwa kwa watu wengi, na hasa tulipoenda hata home baada ya msiba, unakuta family inauliza sisi tunataka tujue, mtuambie Ngwea alifariki imetokana na nini? Hamna jibu. Tunawaambia wazazi tukirudi kwenye 40, kwa sababu si mimi nilikuwa Mwanza, Mezbi alikuwa wapi, tutakuja tutawaambia. Turudi kwenye 40, mambo yameshakuwa hivi, watu wamedata. Basi ndio kama ameenda hivyo, ameenda amekuja kwenye 40, kumbe 40 inakuja, kumbe anakuja kudedi jizi. Sababu Ngwea amefariki, tumecelebrate kumkumbuka na wanangu mwaka huu tu mmoja. Huo mwaka ambao mwaka mmoja Ngwea alikufa. Silikuwa mwezi wa 5, amefariki mwaka jana mwezi wa 5. Mwezi wa 11 Jizi anafariki. Na Jizi tulikuwa naye kwenye show kila kitu. Kumbe Jizi anapoenda Dolis House babu ndo arudi. Nimeenda Dolis House kuguza sana Jizi, tumekaa naye, mimi nikachaga hata mambo ya music, wakati tayari cha mambo ya kimiyeyusho. Kwa hiyo mimi nikaa tu mto street, kula konyagi nyingi kama Jizi. Tuko na kina Daz Baba. Bahati mbaya ndo siku moja jioni nampigia dingi. Yaani mwanangu haya maisha damu nzito sana. Ilikuwa jioni niko zangu sehemu moja panaitwa Ilala Iringa. Nilikuwa naenda kidogo kujiboost boost kamvinyo nini. Nikasema hivi Jizi sijaenda kaa siku mbili toka jana na leo hizi. Jioni nikasema ngoja nimpigie dingi. Shikamoo mzee, marhaba vipi? Mzee Upete ndo akaniambia mambo sio mazuri. Yaani ile hali pale moyo ukafanya ta. Nikawapigia wakali wote wa Iringa, wengine kumbe washafika Mlandege washaanza kunywa makonyagi kwa sababu Jizi alikuwa mnywa konyagi. Yaani nikwambie story moja. Siku baadaye tukajua Jizi ndo amededi siku ya msiba, ndo nikaanza kujiona mimi naanza kudata nini. Kesho yake ndo mazishi ya Jizi. Tumefanya maratiba nini, kesho msikitini. Haya. Jizi ni Muislamu kama mimi. Tulipofika pale makaburini, mimi nilikuwa sijawahi mimi nilisoma madrasa kidogo tu. Unajua si Waislamu kuna ile desturi, kuna family inachaguliwa, jamani, wewe kama ni fulani inabidi utumbukie kumzika mwenzio. Hata juzi nilikuwa kwa bibi yeye, lakini mara yangu ya kwanza ya kunitisha babake Jizi alimwambia na wewe inabidi ushike umzike mwenzio. Unajua nilipoingia mle chini na nimempokea Jizi na tumepaki vizuri, ile hali nilivyotoka pale pale nikaona mbona kama sielewi. Kwa watu wakati wanaendelea kuzika nimetupa chepe cheki chepe. Si unajua kuna makaburi mengi. Mimi nzio bado najibutua nini, nikasema ngoja niende kwenye kichaka. Nikatafuta kiloba changu, afu nimweke kidogo nipunguze machungu ya kumzika mwanangu. Cheki sasa mzee baba. Nimeenda kwenye makaburi nimejificha kwenye msitu unajua. Nilipopiga ile kumbe ndo na data. Yaani nisielewi. Si nikazima. Nakuja kushtuka makaburi na hamna watu, nimebaki mwenyewe. Hivi nikasema nini kimetokea hivi, mimi ningezima hivi mpaka usiku. Ingekuwaje? Basi wakati natoka naanza kutembea, kumbe bahati nzuri makaburi ya Wakristo kule kuna mabradha kina Willy Mungai. Alikuwa rafiki yake sana Jizi mdogo, yani kaka ambaye anatusaidia sana Willy Mungai. Nikakuta wanaangalia makaburi ya rafiki zao zamani. Kwa hiyo wale ndo kama nimejikuta bahati nzuri nimewapata, ndo nikala lift kwenda town kwa sababu kule chini zizi ni mbali. Kwa tukarudi pale hadi nyumbani, kwa hiyo nikaanza kuona mimi kama naanza kununua haya, sijakaa vizuri, tumemzika Jizi mara 40, haya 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 haya. Christmas hii hapa, mwaka mpya hii hapa. Tunaenda mwezi wa pili. Niko bado Iringa, wakati mimi damu imeshanikaa na kaga. Niko na kipindi nilikuwa napenda kama mikoani tu. Niko zangu Iringa, niko na mdogo mmoja anaitwa Skana. Kaamka mimi nilikuwa niko sehemu, akamwambia oya. Mbona nasikia East Africa wanasema Mezbi amefariki. Lakini kama mwezi hivi Mezbi alikuwa amerudi Dodoma kama mimi. Alikuwa anaumwa, akaamua kurudi zake Dodoma. Kwa sisi tuko na tuna Mezbi unaenda kama hivi bwana, unaendelea kuna time unaambia bwana ngoja nimpigie fulani Albert Tem bwana nataka kucheki chochote, mimi mwenyewe sina wana wanamcheki. Lakini sikujua kama Mezbi yuko serious hivyo. Unajua kuna mtu, hamna mtu anayetegemea mwenzie atakuwa serious. Kwa hiyo zile tunapopiga tafu kana najua. Kwa hiyo siku asubuhi nasikia Mezbi amefariki. Mimi nikawasha kitambo kucheki hivi naona kwenye ma Facebook rest in peace Moses Bushagama. Nikachukua simu nikapiga namba ya Mezbi yenyewe. Babu iliita haikupokelewa.
Nikachuna. Nikapiga tena. Akapokea dada yake MSB. Kaambia sister, kwema fresh, mambo yanaendaje? Kama yale yale tu. Ah, ndugu yako ameshafariki da. Nikaona sasa hii kama Israeli anasema Dark Master you are the next. Kama ndo hivi Israeli akamwambia Dark Master you are the next. Ndo kitu nilichokuwa naiona mimi yani. Nilikuwa najua sasa mimi am next. Labda kuna nini. Basi nika safari nikarudi Dodoma. Yaani hiyo sasa namzika MSB mzee. Pale ndo najua Dark mtu kadata. Enzi hizo Tony nakumbuka Mavunde alikuwa hata hajawa mbunge bado. Na alikuja na kupanda gari, mchukue Dark tumpeleke nini? Da, nikaenda nini nikapanda kwenye gari akatupeleka. Yaani unajua kuna kipindi kuna vitu vingi I can't explain, lakini msiba MSB ndio ulifanya yani ndio ilikuwa sasa tunazidi kuvurugika zaidi. Umeelewa? Walivyoanza kina Father Nelly wakati ule tulistuka. Lakini Nelly alipopigwa beto kwa sababu mimi alikuwa Arusha na mtu aliniambiaga Nelly amefariki alikuwa kwanza alikuwa ni Joh Makini. Kwa ile watu wanavyokufa kina complex iliyofika kwetu ndio ilinibadilisha sana mind na nilikuta tayari nimeshakuwa kwa mambo yangu mengi kidogo yalisimama, kwa MSB tulivyomzika mambo yakazidi kuwa inaonekana si walevi. Mpaka mzee Magu anasema sasa viroba vifungiwe. Sisi ndio kwa mabingwa wa viroba. Sijui unanielewa? Mpaka vikaribu lenzi mbinuko wa kuona. Unaona sisi tumekuwa kama kina Steve Wonder. Yaani ilikuwa ni shida kwa sababu tuliamini ndio itapunguza. Mimi namshukuru sana mzee Magu, rest in peace. Mimi ndio alifanya nianze kuiona pombe X. Na hamna mtu anayeamini mimi kama Dark sio mlevi wa namna ile tena. Nilikuwa mlevi mpaka nimeanza kufanana na babu yangu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo na ndio maana nikwambia ibidi nipitie moto ili ning'ae. Kwa hiyo haya ni mapito ambayo binadamu yote anapitia. Nishaona mabrother zangu hata kwenye game nishawakuta wakiwa na hali hiyo kwenye game. Ya nikagundua kumbe mimi tu wakati ule nilikuwa nimeshindwa kuicontrol ile hali. Kwa hiyo nikajikuta na
Ni kama vile Bundi alikuwa anaendelea kuiandama familia ya Chemba.
nani?
Bundi anaandama familia ya Chemba siku
Bwana nani unasema?
tuko kwenye huo mfululizo. Bundi alikuwa anaendelea kuiandama Chemba kwa sababu wakati huo tupo kwenye maombolezo ya hawa watu wote wa familia.
Yaani bundi alikuwa analeta, yani mwanangu si bundi wa wapi we?
Nura pia akapata majanga. Nura.
Nura akapata majanga. Tena majanga ya Nura nikwambie, da mimi nasemaga Nura Mungu ampe afya sana kwa sababu alikuwa na kipindi kigumu sana kwa sababu unajua Ngwea wakati anafariki Nura ndio ilikuwa kipindi cha harusi yake. Ngwea tunamzika Nura anafunga ndoa, ilikuwa ngumu kuahirishwa watu wa kiayo. Yaani leo tunamzika Ngwea, Nura anafunga ndoa.
Sawa sawa.
Lakini miezi mbili tunamzika, wiki inafuata mke wa Nura anafariki. Mimi pale sasa ndo nikaona sasa kisiki kimetokea nini. Sio unanielewa. Kwa mimi nampa pole sana Baba Stars kwa sababu alipata majaribu mengi sana kipindi cha ndoa yake na mke wake baada ya kufariki pia. Yani ilikuwa na wakati mgumu. Kuna mtu anaweza akalaumu, unafungaje ndoa mwenzio amefariki?
Sawa sawa.
Sio unanielewa? Sasa tujui mabajeti ya watu, mambo mengi. Unajua mambo ya maisha yanatofautiana.
Pia
Yani lakini Nura bahati nzuri alipati vizuri msiba hadi siku ambayo anataka kwenda Shinyanga ndo akaaga, jamani mimi naenda kufunga ndoa, lakini tutakuwa tunawasiliana fresh. Ikawa ndo hivyo. Kwa hiyo Nura naye akapata majanga, baadaye ndo tunakuja kusikia mpaka kina Jebi wanakuja kuzikwa Dodoma. Yani kwenye naongea na nguo yani
lakini pia wakati mwendelezo huo wa Chemba kupata majanga, Nura anafiwa na mkewe. Ndani hata mwaka haukuisha nadhani alipata tena ajali ambayo ilikuwa ni almanusura kupoteza uhai, akapata tatizo la kupoteza kumbukumbu.
Yeah. Yeah. Na ndio maana watu walishauri Nura aweze kukaa karibu na wazazi, yani watu ambao wa home sana family. Anaweza kaa na uzuri sasa hivi anaendesha yuko na family na bibi mkubwa, anafanya biashara zake, swala tano, amebaki kwa Mungu vizuri, shamu hiha. Maisha yanaendelea, lakini ndio anakuambia Nura, namwombea sana Mungu aendelee kumpa afya kwa sababu naye amekutana na majaribu mengi sana katika maisha.
Mmewahi kufikiria labda pengine nyinyi ambao kwa mmebaki, hasa wewe na Nura ndio ambao tulikuwa tunaona kwenye Chemba Squad, labda kufanya ngoma ambayo itazungumzia maisha yenu wanachemba na wenzenu ambao walitangulia mbele ya haki?
Yeah. Hatujawahi kufikiria kwa sababu napenda sana idea. Kwa sababu kama mimi Nura sasa hivi kumpata yenyewe inakuwaga ina take time. Ndio nakuta mimi naandaa event au tunaandaa na Nura kama hizi show za kumkumbuka Ngwea.
Ndo akidondoka kidogo tunafanya. Na sasa hivi Nura hataki kuplay sana kwenye muziki kihivyo kutokana ana mambo mengi, lakini alichoniambia Daki, amini tu kuna vitu vitakuja tutafanya. Kwa hiyo anachonisaidia Nura sisi ni kufanya event za chemba, na ndio maana sasa hivi tumeplan kitu kubwa nje ya kumbukumbu ya Ngwea. Unajua kumbukumbu ya Ngwea kidogo tumefanya, lakini kuna maneno, kuna vitu vingi vinakuwa vinatokea, lakini wakumbuki Ngwea nje ya familia ya muziki, sisi wenyewe ni mwanafamilia yake ya kimuziki, inabidi wao ndio washirikiane na sisi kufahamu Ngwea mzee. Lakini sasa tatizo, kuna watu wengine wa katikati walikuja wakuwa masnichi tu, wajifanya wanamjua Ngwea, wanaenda kuongea vitu vibaya kwa mama nini. Sasa nikamwambia nyinyi, si Ngwea tutamkumbuka kwenye kitu kinaitwa Party Zoo. Tulikuwa tuna sherehe zetu tunaitwa Party Zoo. Kwa hiyo organize yetu sasa hivi tutakuwa tunafanya Party Zoo, itakuwa inakumbuka machizi wote, Miss B, G's wote, kwa sababu isije kuonekana kama sisi tunapiga mpunga sana kwenye issue ya Cowboy. Na kati kuna watoto kama kina Young Lunya wenyewe wamemwahidi mama pale baadaye ile nyimbo ya simu bado hawajafikisha zile ahadi kwa maza. Unaona wanatulaumu tu sisi ambao hata muziki tunakaa mwaka mmoja tunampelekea mama hicho kisenti watu tunaona. Sasa sisi jamani. Unajua kuna kitu nikasema hawa sasa dawa ngoja tufanye kitu kingine na Paris Tizuri kwa hiyo mwisho wa mwaka huu. Ndio nakwambia mambo kufiwa na bibi na nini. Unajua kuna muziki na maisha. Kwa hiyo Mungu ajalie mwaka huu tutakuwa tunafanya, tutakuwa tunahitaji itakuwa kila mwaka. Na Nura hata kutufanya ile kumbukumbu ya Ngwea, Nura alipenda sana, lakini kutokana na haya mambo ya majungu yalivyotokea, ona no, sisi ni wanafamilia. Hataki kuzinguana na maza au na watu wengine. Kwa nini tu stay cool, tufanye vitu vya mfumo mwingine ili kuachana hii mambo ya familia, tumwachie kaka yake Ngwea afuatilie hati miliki vitu vyote, kwa sababu itakuwa ni sahihi.
Sawa, nyinyi ni washikaji wa karibu sana.
Yeah.
Tunarudi kwenye swali langu la msingi la mwanzo kuhusu kifo cha Ngwea.
Yeah.
Nyinyi ni watu wa karibu sana na Ngwea ambao kama wewe au Nura. Sasa hivi naongea na wewe, so swali langu naelekeza kwako moja kwa moja. Umemfahamu toka yuko shule. Maisha yakaanzia hapo mkawa familia.
Toka akiwa form 1.
Kwa hiyo Ngwea anatoka shule, haendi nyumbani tena, anarudi ghetto kufanya maisha ya muziki.
Ni watu kwa wakali music. Yeah.
Naendelea pale mpaka anakuja kuanza kuishi peke yake na wewe peke yako, mnakuwa vile familia izidi kutanuka. Pengine umeshawahi kusikia anajihusisha na utumiaji wa dawa za kulevya aina yoyote?
Ah, nimesikia sana. Hiyo kweli nilisikia sana. Na kuna kipindi nilikuwa namuuliza hata yeye. Ah, mbona Daki achana hao watu bwana. Yaani kwa sababu nilikuwa nakerwa. Nilikuwa nakerwa sana na hiyo habari. Na ndio maana tangu alipofariki wakasema Daki ndo kamfundisha Ngwea kuvuta madawa. Nilipigana na watu sana kipindi cha msiba wa Ngwea. Hawajui mimi na pain vipi. Kwa hiyo Cowboy hiyo story nilisikia sana. Alafu kunajua kuna kipindi nilivyohamia Mwanza pia Cowboy alikuwa, sasa mimi Cowboy nilikuwa naye close sana. Kwa hiyo nilivyohamia Mwanza, Ngwea alibadilisha company. Kwa hiyo alikuwa na company zingine. Kwa hiyo ndo story nilikuwa nazidi kuzisikia nyingi zaidi katika hizo company. Lakini ananimikia Mwanza, tunapiga show, tunakodi mangoma kama shamba, naambia babu hapo mjini nasikia mzee baba. Nasikia mzee unakula kitu kimepanda ndege, achana na watu bwana. Kwa hiyo hii story ya Ngwea kuhusu anatumia madawa nimeshaisikia sana. Ila mimi sijawahi kumshuhudia. Ingawa mimi kanishuhudia nakula bomu vizuri na yeye sometimes alikuwa anapiga bomu kidogo kidogo. Sababu Ngwea hata ganja yenyewe alikuwa sio msmoker sana. Kwanza alikuwa ananiuzi. Ukimwona siku nitakula bomu ataenda kumpiga demu kamuuzi. Nikamwambia no, sina rasta kaya fanya hivyo. Kwa sometimes naambia sina kaya.
Sasa
Kausha. Sababu akila anaenda kupiga mademu. Si unajua inamtia hasira, akaona na kati kana nitakuwa mpole. Uwe sensitive au sio? Kwa hiyo ndio maana kwa hiyo ndio wao ni hata kwenye mangoma yake Dark Master toa bonge la pipe.
kimeditate
Bob 2 in 1 Bob Marley type au sio? Yeah, kwa sababu kitu kirefu lakini kina meditation unakuwa kama. Kwa hiyo hiyo story nimezisikia sana. Na mpaka Ngwea anafariki mimi sikuwahi kumuona. Sema labda kwa sababu sijui company nilizokuwa nazo, sababu Ngwea alikuwa na marafiki Mikocheni, marafiki Kinondoni. Alafu mimi na Ngwea kuna kipindi sisi tunaitana kwenye kazi kwa sababu mimi rafiki zangu wengi walikuwa wahuni. Ngwea rafiki zake wengi mabisho na mademu.
kina Jordan.
Watu fulani hao akina mtu pia watu fulani. Kwa mimi akiniita Daki anita kwenye kazi, mimi nakuwa na magangster. Ndio maana hata mimi na Jizi nilikuwa na ball naye sana. Yaani nilikuwa naishi na watoto wa kiuni. Unaona? Yaani wa kiuni kweli kweli, si unaelewa? Kwa hiyo hiyo nayo nilifanya nadhani hata wadau walianza kuniogopa kwa huyu jamaa huyu. Huyu inakuwaje? Yeah. Kwa hiyo kingine nilisikia sana hizo hao watoto wa kiuni na Kingeto kwa nasema wanauza madawa kwa sababu nikana company zingine hadi zina sell drugs nini huko Kinondoni kuna watu wana sell drugs. Na uweze kuwasue kwa sababu wenyewe wana maisha yao. Sije nikaonekana snitch mimi ikapaa. Kwa hiyo niishi na maisha hayo, watu wana sell weed nini, si unajua eh?
Story ambazo zimetrend ndani ya wiki hivi sasa hivi, yani achilia mbali kipindi hicho, sasa hivi ndani ya wiki hivi zimetrend zikitaja watu fulani fulani kuhusishwa na kifo cha Mangwea.
Yeah.
Yani ninavyoongea mimi na wewe sasa hivi ndo story ambazo zina trend online.
Kama nani na nani ukamtaja.
Ndio. So kuna dada yetu mmoja anajiita dada wa taifa, aliweka majina ya watu ambao wanahusika na kifo cha Ngwea na akawa ni kama vile anaikomalia hata serikali pia kwamba bana fulani ndo kahusika.
Hebu niorodheshee kwanza haraka na mimi nipate kwa nani na nani na nani.
Akawa anasema sasa wewe kwa sababu ni mshikaji wake na Ngwea, pengine labda kuna company za watu ambao wanatembea nao, unajua fulani alikuwa ana sell hivi vitu.
I know them. Yani kuna somebody, yeah, kuna watu walikutana nao kule, yeah, walikuwa nao hiyo kitu kwa sababu mimi Ngwea alipofariki pia. Utanitajia majina lakini kwa kujiridhisha Ngwea nimekwambia nimekuja Dar es Salaam. Nilimfuata Nyando Tozi. Sababu Nyando Tozi alikuwa South Africa, 26, nikaenda kwao Kinondoni tukampiga bia.
26
Uzuri sikumuuliza eti kiukuda Ngwea amekufaje? Tulipiga story, akananipa story za Ngwea bwana alipokuwa anaishi mbele nini. Yaani akanipa ile maisha aliyokuwa anaishi. Kwa mimi mwenyewe tu Kirusi nikawa mwenyewe nishaelewa kitu nini kinaendelea na siwezi kuongea, nikajua nini kinaendelea. Na pia kuna vitu vilinishtua, kuna vitu nilikuwa naangalia zile picha za kule South, zingine za kuaga marehemu, nyingine wakiwa nakula bata na cheki ile situation. Hapo ile safari ilikuwa inanihusu. Sasa nilikuwa na mambo yangu Mwanza nzizo na mimi nishakuwa pameniteka Mwanza. Basi lakini nikasema ina maana mimi ningeenda ningededi, lakini hizo company hizo zimo zinahusika. Sema sasa sijajua trend hii wanaozungumzia ni nani na nani na nani. Ndio sijajua hayo majina.
Ukipita pita humo kwenye mainsta
Walitaja majina, huwezi ukanitajia majina. Si iko live.
no, nilisikia hiyo story. Bahati mbaya zaidi na mimi nikawa tunajiandaa sasa kwenye msimu huu wa season 2.
Ungetaja majina ulisikia nani na nani.
Ano, nilikuwa nasubiri nipewe list, lakini dada asema atapeleka list. Kwa hiyo tutarudi tuangalie kwenye hizo list ambazo ameweka. Lakini nilikuwa nasema tu ni watoto wa kishua ambao
Exactly. Kwa sababu Ngwea ni kweli rafiki zake nikwambia mabishono watoto wa kishua. Mimi Ngwea ndo kanifanya niwajue kina Fred Lowassa, niwajue kina Kinjekitile au ndo walikuwa
okay, mimi nasoma ni Mange Kimambi anamwambia Kinje ni Kinje kwamba wewe ndio umehusika na kumuua Mangwea kwa mzigo ambao umempatia,
Unaona sasa?
na anasema kwamba hivyo vitu ambavyo haukujali hata ule utu, kwamba hata wakati anakuja ulimsafirisha na dawa za kulevya. Ni Mange.
Sahihi nakusikia.
So mi sijui company ya Mangwea kwa sababu wakati huo pia mimi hata ushikaji na Mangwea sikuwa nao. Kwa hiyo siwezi nikazungumzia kampani yake. Nimekuuliza yeye kampani yake kusudi uweze sasa kutuambia kwamba ni kweli labda alikuwa na ball na hao watu.
Hao ni rafiki zake kiukweli. Lakini sasa kwenye kujama hizo sidhani, kwa sababu mtu kama Fred Lowassa alitusaidia sisi kurekodi kabisa hata ni pen mbili au sio video, na Zizo alipia audio, lakini baadaye Ngwea alikuwa na ball. Hata Kinje alipokuwa pa Bongo alikuwa ni rafiki yake sana Kijitonyama. Baadaye Kinje alipokuwa Sauzi, hata siku ya kuaga niona picha Kinje anaaga mazishi ya mchizi. Haya mambo mengine mimi sikujua kwa sababu ilikuwa niko secret. So, unajua hata wakati ule mambo ya kwenda mochwari nini, kuna vitu vingi sana, na mimi nilikuwa niko sumu naamka naenda nusu, unajua kuna, lakini nikasema bwana tumzike tu mchizi wetu kwanza, amelala mochwari nyingi sana, kukaa muda mrefu, tuachane na hizi story nini. Kwa hiyo siwezi jua Mange Kimambi naye ana mitandao yake, lakini kweli Ngwea alikuwa rafiki wa Kinje. Sikujua kama kweli ndo alifanya hilo jambo, sababu maana kuna ma music tushasikizaga kina Scarface, kuna ngoma inaitwa The End of the Dead Body. Kwa labda watu walifanya movement kama The End of the Dead Body. Unajua ngoma inaitwa The End of the Dead Body?
Tupe story yake behind.
Ni nyimbo moja ya Scarface na watu wanaitwa Geto Boys. Mimi nilikuwa sijuagi maana End of the Dead Body. Kumbe bwana afa albamu yenyewe ina majeneza, yani cover la majamu lina majeneza matatu. Kumbe wale jamaa zile nyimbo wakati nilikuwa sijuaje, kumbe ndo nzizo zilikuwa zimeanza dili za kusafirisha maiti miziweka kama dawa. Ndio nakwambia labda ilikuwa ni dili kama End of the Dead Body, kwa sababu End of the Dead Body watu wanasafiri na mzigo, maisha yanaendelea. Muda wa mazishi watu wanachukua keshi, si unajua, huwezi jua. Unajua watu mnapofanya mazishi kumbe watu wampiga dili. Kwa hiyo hiyo siwezi kuingilia sana, ndio maana hata mimi kifo cha Ngwea toka mwanzo nikwambia siwezi kuzungumzia Mimi sio mpiga ramli wake, lakini haya yanaongelewa tuendelee kuwasikiliza, tusikize Mange, tusikize Wabongo, lakini isilete chachu sana ikatenza bifu ikaanza kutuharibia mambo mengine. So unajua, kwa sababu haya mambo bwana, haya mambo ni mazito na roho ya mtu imetoka.
Sawa sawa.
Na watu mnaozungumzia ni watu wazito. Kwa hiyo tusimhukumu mtu mapema mpaka tuwe na evidence. Yeah.
Na tunachojaribu kukitazama hapa, hatumhukumu mtu, tuna rifaa kutoka stori za mtaa, kwa sababu ndio maana nakuuliza kama wewe kwamba pengine unaweza kuwa unajua hata Ngwea amepitia magumu gani, kwa sababu ni mtu ambaye ulikuwa
Mtandao una siri zote. Nafahamu vitu vingi sana. Nafahamu vitu vingi na magumu mengi yalipitia.
na kwenye hayo magumu ambayo wewe unayafahamu, tunarudi kurifaa mtaa. Je, hizi stories zilizopo huku na magumu ambayo ameweza kupitia Ngwea vinaendana? Kwa sababu wewe ni mtu wake wa karibu, unao uwezo wa kushabihisha vitu na kusema okay, hivi huenda kuna ukweli huo.
Kuna vitu vina ukweli na vingine vinakuwa ni uzushi.
Kwa sababu tunavyoviongea hapa, nachouliza mimi ni tetesi, hatuna uthibitisho.
Vingi viko, kuna vya ukweli na vingine vya uzushi. Na kama hiyo habari unaona mimi sasa hivi niko Dodoma siku, yani kama unaniambia kuhusu bwana ya Mange Kimambi, hiyo yenyewe imenistua. Ndio nikamwambia taja majina nisikie. Ina maana ulivyonitajia majina, mimi na faili langu la Kirusi narudi nalo na ni kweli. Alafu tutaendelea kusikiliza kama ni kweli au la. Sijui unanielewa, lakini hiyo umenistua sana kusikia kwamba kumbe imetoka hiyo. Kwa hiyo imetokea kama jamaa pake alivyoeleza naye alifanya kwenye njama. Si ilikuwa hizo hizo.
Yes.
So sad though.
Hivyo ambavyo vyote vinatokea, sisi tunavipata kama tetesi, tunakuwa hatukujua ule ukweli au hatujui, lakini mtaa kuna story nyingi sana kuhusu sisi.
Eh bana, hiyo nzito. Ah, hiyo nzito itamsha kitu kikubwa sana hiyo. Hiyo kubwa sana hiyo mzee.
Mtaa una story nyingi sana kuhusu sisi bro. Ndio?
Ah, sana kwa sababu hata mimi moyo unajua ulivyoniambia mpaka moyo umefanya ta. Lakini hem tuache hayo tusikilize wenyewe wanaoongelea, tutajua.
Sisi hiyo tumeongea kama story, kama tetesi ambazo tunazisikia, tunaacha kwa sababu kama ni hivyo mamlaka zipo. Ndio, kama mamlaka zipo na pengine zingeweza kufanya toka, kwa sababu mpaka stories zinafika huku.
Mamlaka si. Leo ni mwaka wa 11 huu.
Si mamlaka zipo, wewe zimeshachukua sheria, zilichukua hatua kwa mtu huyo ama watu hao, kama ingekuwa imethibitika. Kwa hiyo zinabaki kuwa ni tetesi, lakini familia pia ishakubali kwamba tumesamehe, yaliyotokea ni Mungu hivyo.
Yeah, rumors. Dogo amesha rest in peace.
Sasa turudi kwa communist mwenyewe sasa.
Nani?
Communist mwenyewe turudi kwake.
Yeah, I'm communist, I am.
Pengine kuna kitu chochote ambacho uliwahi kufanyiwa kwenye muziki na hakikuwa fair kwako?
Vingi tu.
Kama kitu gani?
Ni kama hiyo kufutwa kwenye system ya game, kwa sababu mimi ndo nilianza kuintroduce chamber. Walipokuja kina Venture wakaanza ku destroy mifumo yangu yote, na nilikuwa nifanya show moja tu ya Fiesta, zote zikawa za kina Cowboys, za kina Nula, wakatengeneza crew nyingine mpya. Ndio maana ilipofikia 2010 mimi niamua kuanza kemia zangu Mwanza, nikawa rasta tu. Nikawa naishi Mwanza, nafanya game nyingi kwa sababu nishaona da isha change game. Kuna watu wao walikuwa wanatenda Ngwea mwenyewe, dakika mwisho mwenyewe akachoka. Akaanza kunifuata Mwanza, baadaye anambia twende South, tayari game ishakuwa, kumbe tayari ile industry ishatuona sisi namna gani tunaongea ukweli au tuna kitu fulani, na pia wanaona mbona wanamsha sana generation, kwa sababu watu wengi wanapenda uongo kuliko ukweli. Basi mimi cha kwanza hicho nilibonyezwa. Kuna ngoma mimi zilikuwa zinatakiwa ziende hadi top 10. Kuna watu kama kina Mo Bling walikuwa na huyu hawezi kwenda. Yani kuna vitu yani inabonyezwa tu. Yani inabonyezwa tu. Yani kiufupi nilibonyezwa sana. Nilikuwa nikaona bora tu nikae zangu Mwanza. Uzuri nilikuwa nikienda radio za Mwanza kina Nkosamo, kina SD nani wananibeba. Hata nilivyorudi Dar kuna baadhi ya radios wananipokea vizuri, lakini kwa zile radio ambazo zilikuwa zina itikadi zile, nikaona wao na wale wamekuwa hivyo hivyo. Fresh. Sasa hivi mtaa ushatujua. Sasa hivi tusoboke na hivyo vitu. Mtaa ushatujua, sisi tufanye kazi mitandao tutasikiliza kazi fresh. Lakini cha kwanza ni hicho, afu cha pili haya mambo ya maisha, hata kwenye mambo ya mahusiano au sio, mafia ni kitu kibaya sana. Wanaweza wakajua wewe kuna mtu ndiye anayekutuliza moyo, lakini watu wakafanya kampeni wewe bila kujua, wakaenda wakatindua ile kazi. Watu wakainyoa na wakashangaa kazi imekudelete. Hizo zimekuta watu wengi. Hata mimi ilinikuta kama hiyo. Nikaona yote life. Ndio nakwambia hata saizi no. Inabidi niishi kiputin, kikomunisti zaidi, sawa. Kwa hiyo vitu kama hivi vinatokea. Yaani mtu anaamua kufanya hata kwa chimwaga wako. Unaona? Kuna watu wanafanya mengi ya kimafia. Kuna mtu anaweza kukuletea hata demu mwenye ukimwi. Ufe taratibu. Mtu anakufanya uvute unga na kuletea demu ajefana anavuta unga nini, si unajua zile unavutishwa unga, kumbe gari likiwaka anakuacha.
Bebe bebe hiyo.
Debe linakuja la kishori linakula mizigo. Gari likiwaka linakuacha.
Haya mambo yote yalikuwepo kwenye mifumo. Kwa hiyo tunashukuru tumevuka maji ya shingo leo bila dash leo nakwambia kila siku.
Hapo hapo kwenye hiyo kitu, hebu tupe nisikilize ili tu watu wakusikilize vizuri.
Level nyingine, biti nyingine, mida mingine, flow kivingine, niko fiti kifani. Kimani, usiulize nani, wewe toa line, I'm a ghetto VIP, I'm Papa Junior Mafia, wanofake ile game na wachampa tu kwa punchline. Najua wana disi na sasa wana peace, wanapocheck tu viwanja tunawabamba tu mafake tu masnichi. Sina hadithi, luksa kuongea, hilo sio issue. Mina make money, tusizinguane, tusameane au tuharibiane. Kuwa kama wewe ilo usiwe kama mi. Je, ningekuwa kama wewe ungekuwa kama mi. Nagusa kila engo, chata kila chimbo, ni mwenyewe bingo, siletee ukingo. Wote naomba mnisikilize, wote naomba nisikize, na wachapa kwa hisia wanaochafua efan. Nisikilize. Wote huyo Chele Amani. Alafu nakwambia mishale inasoma Dark Master moja moja, na uwezi kuona nyota bila giza kulingoja. Nikitaka kufanya mambo naenda kucheck bank terror na machizo East Zoo bado na wa take care, wanabana tu. Ila ma people na show love, all eyes on me kama Pac na Thug Life. Kazi kwenda mbele, mizuka haina kwele. Alafu pelepele, yani filosofi kama Nyerere, mziwa pelepele, sio kitu ya kuuliza. Napo click napoteza hizi line zilivyo kali, najua huwezi kuzibonyeza. Sasa club na casino kama class na mwaga wino, rhyme time kama mvinyo wa Saint Albertinho. Alafu hiyo mvinyo wa Saint Albertinho ni wine tutakaga tuitoe. Sababu Dodoma tunalima zabibu sana.
Yes, yes.
Tulipanga tuhamie Dodoma, tukataka tuitoe STZ official one. Tukataka tuite Saint Albertinho sababu Ngwea alikuwa wakati ule ndo kashani, tukasema jina lako Albert hilo tutabadilisha liitwe Albertinho kuwa wine.
Sawa sawa.
Lakini ile dream haikutimia. Baadaye tukakaa, hata sasa hivi tungeweza kuwa nao tena kipindi hiki ingekuwa vizuri official, lakini hiyo ndo ngoma nisikilize, nimekupa kwa ufupi. Nilishirikisha Chele Amani, yeah.
Umefanya kazi au mmefanya kazi wakati huo wewe muziki unaufanya hivyo, tulikuwa kwenye zama keshi benki kidogo, mitandao ya kifedha ya simu haikuwa haifanyi hivyo vitu kipindi hicho.
Yeah. Ilikuwa hamna. Ilikuwa ni cash tu.
Ulishawahi kutapeliwa na mapromota?
Sana tu.
Mbaya zaidi kutapeliwa kwa ni wapi?
Yaani picha linaanzia, kuna siku nilikuwa Arusha. Alafu tulienda Moshi. Tulienda Moshi na Ngwea, tulikuwa tunanunua bia fulani hivi sihitaji. Ile Doni akatuambia basi poa, tukamwambia tunaenda Masai kwenda Arusha kwenda kula bata nini tutarudi. Sawa. Tulivyorudi. Unaelewa mzee baba?
Yes.
Tulivyorudi, Cowboy alipanda fresh nini, si unajua mwanangu, na mimi nilikuwepo tu fresh, kamsha fresh.
Amsha.
Kumbe Cowboy ngoja kawa anakuambia mimi mtu akunitia lawama atakiwa Dark Master. Kumbe Cowboy yani kashona mchoro huu hauelewi. Na tushaimba. Asubuhi mzee kaenda kula bata na watoto gani ndo kapotea. Promoter simuoni. Kila mtu simuoni, nimebaki hotelini. Sasa hivi Cowboy tumekuja naye. Sasa uzuri mimi ni mtu wa watu. Kuna jamaa tulikuwa naye mwingine alinifahamu. Alikuwa ni katumwa kama mtu wa Billicanas kuja kukagua hizi clubs. Watafuta ingia kwenda kuitengeneza Billicanas mpya. Nikamwambia dakika calm down, wewe tutaishi. Tukaanza kwenda club, nitoka nipo hope. Asubuhi nikamwambia mwanangu, mimi nilipie nauli, nikifika Dar wewe mimi nitamaliza na mchongo. Kwa mwanangu nikalipiwa, nikafika Dar. Mimi ngoja nikuja kuona naye wiki mbili.
Baada ya kutoka.
Kwa hiyo hivyo vitu vipo, kushuka promoter kuoni au kuna nishafanya hata Mwanza huko. Tulikuwa na watu wanatukimbiaga, tuko na kina Bushoke, kuna mtu anakuimbisha yani mpaka unaona da. Ndio anaambia hata kwenye mkopo mtu oneni huruma, hizi hela yenyewe tumezitafuta kwa njia ngumu, kama tulikuwa tunashika sululu. Hii depo yetu kama tumebetia Monduli tu. Si watoto siku hizi mtu akijipachubua tu kidogo anaiti.
Akijichubua. Sasa muziki na kujichubua wapi na wapi dada?
Akijipaka leo. Kwani uone watoto wanajichubua?
Mimi sijaona.
Uone watoto wanapaka nywele rangi?
Sasa si sanaa tu wana namna na kujipresent.
Ni kama mwingine ndio maana nikwambiaje, nielewe ninachomaanisha, sio kwamba naponda. Mbona sisi tulikuwa tuna marasta, tuna manini. Siku hizi ukijipiga deki kidogo unaonekana umeiva, si unajua umekunywa maji sana mpaka umekuwa mweupe.
Wao kwenye hizi project ambazo wanazifanya tutegemee kumuona Daki.
Kajichubua?
Yani Daki tu wa tofauti makao. Ng'aa kidogo.
Kung'aa ni kupanga bleach.
Bleach, yes.
Siwezi kupaka kitu chochote kwenye nywele yangu.
Ndio muziki unaenda bro.
Hapana.
Kuna mtu ashaye kuambia bana, badilisha style yako. Wewe ukiweka bleach, ukivaa hivi, ukifanya hivi mjini hapa. Na kweli so wewe
Kila mtu ana wazo lake sasa. Wewe unajua kwa nini kaambiwa avae bleach na anakwenda mjini? Na unajua kwa nini alienda mjini? Mpaka ambaye wewe una huyo designer unamjua kwa nini alimwambia afanye hivi?
designer akaamua kufanya vitu vyake. As designer.
Oh, kwa makini. Kwa sababu kwa makini kwa sababu eti nimejifunza kupitia hata kwa kina Dr. Dre, hata wasanii wengine mbele, hata watu wengine. Hata kina Yusundu naona wasanii wengine mbele. Yaani kipaji chako kwanza mara nyingi watu hawaelewi kwanza. Nikupe siri moja. Kwanza kipaji chako inatakiwa kisifanane na wewe.
Okay.
Yaani mtu akisema huyu ndo Ngwea kweli, kwani Ngwea sio wako, anashangaga ukisikia oh, mimi ni kando yeye. Sanaa kali ni yule mtu ambaye fanani na yeye hata anayechora. Sio, umenielewa? Kwa hiyo sisi tunaamini sanaa kali. Kwanza naanza ukali wa mwenyewe tu, mtu kuiona hadi anakuogopa. Haya mambo mengine sijui mavazi nini hivi. Vitu vya kawaida. Walikuwa kina Fela Kuti wanafanya mazoezi uchi. Wapiga wana nguo mazoezi au kina Fela Kuti, lakini ni watu wakubwa. Fela Kuti alikuwa anafanya nini sasa? Alikuwa anavaa nini? Watoto wameingia kwenye intake za kina Michael Jackson za kujichubua. Kama Michael ndio anakuambia kuna watu watajua mzungu. Yale mambo ya kina Michael Jackson na mengine yamekuja hadi huku. Kuna watu wengine wanataka kuwa kama Michael Jackson. Kwa hiyo sasa ndio nakwambia kila mtu ana wazo wake. Na kuna mwingine akijipiga deki anaona ndio hivi. Kwa hiyo
Na muziki unaenda kweli?
na sijui waga unaendaje, najiulizaga chini sijui unaendaje na watu wanapenda kabisa.
Yaani nyinyi mliwezaje kupush muziki wenu pasipokuwa na digital platform hizo?
Sisi kulikuwa na sisi tulichofanikiwa, sisi tulidili sana na mtaa.
Hakukuwa na Insta nini? Okay.
Na tulikuwa tunaishi sana mtaani, tunaimba hadi kwenye makempu. Mitaa, nakwambia mimi nilikuwa nauni kiasi ambacho mimi nikisikilizwa mara moja tu mtaa wote ushaenda. Hata sasa hivi, yani sio eti mpaka nipigwe kila siku nyimbo mbaya hadi iwe nzuri, hamna. Sio ulikuwa ukigusa moja tu imeenda. Ndio nakwambia hata Professor Jay waliomchagua sio watu wa Insta au wa wapi, ni wananchi ambao walikuwa wanapata ile message, wananchi wa ukweli, sio roboti.
Sasa tokea hapo kuna story ambayo ulinusurika kupigwa wewe. Ulienda sehemu fulani piga show.
Risasi. Hiyo ni kali sasa. Hii kwani iko na bwana Misosi.
Mtu kapiga tukio, kajichanganya afu ghafla umetokea wewe.
Tena ilitokea, tena sio watu walijichanganya. Yaani ni mtu ambaye alikuwa anatafutwa, ashafanya tukio muda. Picha yake iko kule. Na picha iko lodge tulikofikia kama tuko motelini nini. Mimi niingia mchana na bwana Misosi ile lodge, tukasema sisi ni wageni. Baadaye tukaenda kwenye PA. Yule dada wakati tunarudi kwenye PA akawa amebadilisha shift, kaja dingi mwingine. Sasa unakuta mlango sio kuingilia, kutoka umefungwa usiku. Mimi nikaita ordinary nikafungua nini nikaingia ndani na Misosi, kumbe kuna atakao ingilie mbele. Mimi tukaingia fresh, tukamkuta yule mzee, kaona mzee kama akamwambia mzee, sisi umebadilisha, sisi ni wasanii. Tukule mimi chumba fulani, huyo chumba fulani, akatoa funguo fresh tu. Mimi nikaenda ndani mwanangu. Nimeshakula msosi wangu, natoka niwashe nyota. Naongea na simu na mchuchu wangu. Mwanangu, kumbe yule mzee akaangalia picha akaona ndo mwenyewe yule mtu mtafa. Ikapigwa simu polisi. Sasa hiyo hiyo jamaa yuko. Kwa mimi ninapotoka kwenda kuwasha, kutaka kuwasha fegi. Mwanangu, ninashukuru Mungu sana mimi nisoma shule ya jeshi. Imenisaidia vitu vingi sana. Kwa sababu kuna amri zingine ukizisikia hata nao wanaosikiza sasa hizi, ukisikia polisi kafanya kaa mikono juu, usije ukajaribu kukimbia. Unajua ni zako, unajua wana taarifa gani kuhusu wewe. Kwa mimi nilipokuwa natoka, wakati natoka koridoni nikaanza nikaona watu walikuwa wanakuja kama vitani. Nikasema ikabidi nipige tapu, wakanifuata wakanila pingu. Wewe sio na gari, twende mwangani kwenye mwanga. Mwanangu nilipofika kwenye mwanga nikachia fudi moja, nimuita Misosi kisport. Vipi? Alipotoka naye akatulizwa. Wazee vipi nyie? Akaanza kuuliza, nyie mtujui mimi bwana Misosi Dark Master. Polisi mmoja akasema, mimi si nimemwona kwenye PA huyu jamaa. Sijui unanielewa, niko tayari kula pingu. Huyu mzee mshenzi huyu. Huyu mzee mshenzi huyu. Mzee ilibidi afukuzwe kazi kwa sababu ile pingu ilikuwa nimefungwa hivi. Unajua sikujuaga kama pingu kama zile mikoani ukipigwa pingu ya kijambazi, fungu wake yuko polisi babu. Haufunguliwi pale.
Hiyo ndo nitolee.
Kwa hiyo wakaambia pole mzee baba.
Mpaka twende.
Inabidi tu tuende kule tutoe. Nikamwambia hamna noma. Huyu mzee mshenzi sana. Alafu baadaye jamaa akamwambia afu dogo. Wewe Mungu kakulinda sana. Hivi unaziona hizi? Akafanya cha cha zikamwaga hizi kwa zako ungetaka kukimbia. Sasa je, mimi ningefano ningekimbia, nimepigwa shaba. Wewe unafikiri polisi lazima wangesema ni jambazi ili kuepuka so. Kwa hiyo vishatokea vitu kama hivyo. Hivyo viko vingi sana. Sana.
Zile skendo za kusema unatumia dawa na nini afu ndo unge Saa kama wewe
Oh, tayari inaonekana mimi kwa vitu hiyo lazima uonekane na mtu lazima amini Daki atumie madawa, Daki kweli mwizi. Kwa hiyo na pia ukiwa unafahamika sio kila mtu atakuwa anakuongelea vizuri. Ni wale ambao wanaojua kitu unachofanya ndio wataongelea. Kuna mwingine hata hapendi. Kama hiyo unaona sasa mimi nimepakaziwa nimeonekana jambazi, kuna wengine walifurahi. Kwa hiyo ishatokea vitu kama hivyo, ishatokea sehemu nyingine watu wanataka kuanzisha ugomvi. Tena nikiwa na jizi mabovu, tushachapa watu sana. Kuna sehemu mpaka sasa mnachapana inabidi muombe po mtoke nduki ili msizalilike. Yaani mimi nikiwa na jizi mabovu, tushachapa watu wengi sana.
Kuna story pia ulishachukua mkwanja sehemu hivi.
Wapi?
Ulienda kupiga show, ukaenda kupiga zako pesa, ukachukua pesa afu watu hata hawakutokea, yani hivyo.
Aha. Tena hiyo nilikuwa na Chibaba sababu hiyo pesa ni ya mzee mmoja wa sehemu itupa. Yeye alikuwa hataki, sio kwamba sikutokea.
Watu ndo hawakutokea.
Ilikuwa ni CCM Kirumba. Ilikuwa ni CCM Kirumba. Sasa mimi nitafanyia hela nimepewa. Mimi hata nikiimba watu wawili. Mimi nimepewa hela. Tena mtu wa kwanza nichekesha Chibaba kwa sababu mimi nitaka kugoma. Nikamwambia mimi hela imepewa. Kwanza Chibaba tulivyopewa zile hela. Anambia tulivyofukuta si mvua ilikuwa imenyesha, ilikuwa ni Mwanza. Na huyo mzee alikuwa ni wa CCM. Nikuchekesha hiyo show. Yule mzee ana hela. Wale machawi wanao arrange hawajui kupromote. Umenielewa? Kwa hiyo tulivyoenda hiyo siku mvua imenyesha, uwanja mweupe, watu wachache. Mimi nikamwambia mimi mwanangu, eti baba mimi siimbi. Akamwambia Daki uimbi. Mimi hela yangu ishamaliza site kule wapi kule kunaitwaga Kisesa sijui.
Sasa.
Hela yangu ishaisha kule, mimi naenda kuimba wa kwanza kama hutaki na katika mimi. Nikaona Chibaba kaimba. Nikaona mimi mwenyewe. Mwenyewe naimba nishakula hela za watu. Nikaimba tukachomoka zetu. Na uzuri walinichangamkia wale fresh. Sasa wakati tunaondoka tunataka kumwaga ule dingi kwenye Noa. Kanuni hataki hata kutuona hela yake imeenda. Nikaona hasara zinatokeaga hizo sasa.
Hela ya kwetu. Tushamaliza shughuli yetu iliyotuleta.
Wa kuwalaumu ni hao waliokuwa na arrange kuhusu wewe. Na mzee alitaka atupage masamaki, ana kiwanda la kusindika masamaki nini. Hata samaki hatukuwaona tena. Kwa hiyo kwa maisha tumkula hiyo. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokea. Hata Ngwea mwenyewe ishakuwa naye sehemu unakuta watu wote mnataka kuimba na vitu vya kawaida tu hivyo. Kwa sababu haya sehemu tunayoendaga kuna sehemu nyingine watu wanapuliza, kuna watu wengine hawapendi. Sasa unakuta ndio maana mara nyingi hizi ku organize tumeonaga bado tuachie timu ambazo zinazojua ku organize. Kwa sababu tunakuta una njaa, unatafuta riziki, unaamua uingie mwenyewe msitu. Yaani hivyo vitu viko tu. Hata wakina Mondi wenyewe washaimba na viti hao. Hata vitu hata wasanii wakubwa ngapi tunaona hata kwenye ma TV unaona kabisa raia sio kama kiepe kaa kile tulichozoea. Unajua kuna mtu ukivunja unasikia kama chips imeingia kwenye mafuta. Sijui kama unanielewa.
I say, tuseme generation yenu
Yeah.
iliumba sana kipindi cha kati.
Yes.
Kama ilikuwa inapotezwa. Tuseme inapotezwa, ni kama ilikuwa inapotea, sio kupotezwa.
Ilipotezwa sio na Nakupa siri, nakupa siri.
Ni kupotea.
Kupotezwa.
Kwa nini kupotezwa?
Hawa wenye radios ambao nakwambia walianza kuchukua kina Ngwea na kina nani hao. Hawa wadau wa hizi radios. Hao ndio watu wabaya sana. Ndio maana hata Solosea ngombe yani watangazaji sasa ndio mameneja. Hao ndio walioharibu mchezo. Wakiona wakali wabishi wanakupangusa. Wamefanya stress za kina Godzilla kufa. Watu wengi hamjui hizi ni siri ambazo ziko ndani. Na walikuwa ukiwa mbishi sana unataka haki yako, wanamtafuta mtu ambaye amefanana na wewe wakufunike wewe. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio ilikuwa kitu cha kwanza. Tuliona kuanzia kwa kina Sugu, tumefuatilia kwenye mpaka mimi wakati Sugu niko naye kwenye tour yake inaitwa Ujio wa Umri na kina Ngwea. Ni haya mambo alikutana nao ndo akaonesha sasa mimi naonesha ujio wa umri bila kutegemea nyinyi. Hata kwenye kitabu cha Sugu Ujio wa Umri nipo. Umenielewa? Ni kwamba kuna situation tulisoma tukaamua tujikomboe wenyewe. Nimeona kwa wasanii wengi tukiwa nao wengi tu, hata kina Jemo huwezi kumwambia industry sasa hivi. Kwanza yeye mwenyewe anajiweza. Si unajua. Kwa hiyo wakikuona unataka kujifanya una namna gani wanakupangusa. Kwa hiyo mimi nilikujaga nikachunguza nikastuka. Hivi kweli unatoka Juma Nature watu wote wasiopea hata wenyewe tu wote. Nikagundua hii ni siri ya watu fulani wanaamua kupandikiza watu wao. Kutengeneza, ndio hivyo vimekuwa mpaka kesho. Kwa hiyo wanaona hii ndio maana unaona baada ya kuleta industry fulani ya generation. Sasa na sisi unajua mtu ulikuwa uamini, unajua ni muziki wa kila siku, huu ni muziki wa maisha yote. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ndio wakaanza kuwa na data, watu wanalewa, watu wanakuwa wagomvi, watu wana diss antivirus, wanatukana sana watu, si unajua? Yale antivirus unafikiri alitoka kwa sababu gani? Si mambo kama hayo. Kwa hiyo ile generation yetu ilipata effect hiyo, lakini sasa kila generation ina effect yake.
Sio kama unanielewa. Kwa hiyo sisi tupate hivyo ulevi nini kwa sababu tumezinguliwa, lakini uzuri nashukuru Mungu kina OCG wameenda kukimbia hadi Finland huko wakaishi tu maisha mengine, unaona bongo nyoso tu. Unaelewa kina Balos Dilo wako Marekani, kina G-Sun Expressers wako Marekani, wakati wa kina Solo Thing, unaona?
Kina Solo pia Lama D pia nakamua bora atoke.
Kwa sababu huku kuna kijitu yani unakionaga tu, yani unakielewa tu. Kilikuwa kichekeshaji, si yetu tunashangaa kimekuwa kistar. Ustar wake hata hujui ni wa nini.
Sikuchekesha.
Bora hata kuchekesha nao sifani. Kuna mtu tu kapita pita tu leo kapitaje kuimba juu. Yaani unamsikia tu. Yaani unajua sasa huyu jamani kweli wanampea time huyu. Au wana bwana sehemu, ni kwa sababu wengine wana mabwana zao, wana mademu zao, si unajua? Wanabebana hivyo, si unajua?
Upekee wa wasanii wa zamani ama wasanii ambao kizazi hichi kipya kwa miaka ya katikati ambacho ni kizazi chenu nyinyi, pengine hususan watu wa Chamber Squad, unazungumziaje ukilinganisha na wa sasa? Kwa sababu kuna ngoma mimi nakaa nasikiliza kabisa, ndio? Lakini kwa hapa mbona kama kaimba Msuma hivi, lakini ngoma kaimba Kivuma.
Ndio hicho niwaambiaje. Unajua kwa nini nimekwambia pointi? Siri ya kwanza ya sisi, Mungu alitujalia kila mtu anaweza kuwa na identity yake. New generation unajua kitu kinachoitwa identity. Yaani kila msanii lazima uwe na utambulisho wake. Ndio maana unaona siku hizi watu wengi wanaigana. Nikwambia wasanii wengi kama wa China maana yake nini? Kila kitu wanakopiana. Alafu ni wengi, yani mpaka unashindwa kumtafuta huyu nani, huyu nani, huyu nani. Mwingine anaimba kama Mario, mwingine sijui anaimba kama nani, mwingine sijui anaimba kama Harmonize, mwingine sijui anaimba kama Diamond. Ndio maana si zamani ukimsikia ilikuwa ni saa 10 kasorobo ye baba ye, yani kwanza je mtu mpya. Ukisikia kamanda unasikia kabisa huyu ni mtu mwingine. Sio unanielewa? Ukisikia nionyesha huyu mwingine. Yaani kuna kila mtu alikuwa, hata ukienda TMK wote walikuwa kila mtu ana. Kwa hiyo kinachofanya sasa hivi watu wengi wafanane, wana haraka ya kutoka na naamini mimi nikiimba kama fulani natoboa. Ndio nakwambia mtu mpaka anajichubua, mwingine anavaa suruali kama za dada zake, anaamini kwamba ndio umodo. Kwa hiyo kila mtu anaamini kumbe umodo ni kitu chochote, hata ukitembea peku kama Mishompoto ni modo yule. Sijui umeelewa?
Sasa nadhani lawama hizi mimi nikikupa wewe na wasanii wenzio ambao mlitangulia kwenye game utaziruka, kwamba nyinyi kama wakubwa zetu mliwaacha wadogo zenu bila kuwapa misingi.
Kama ipi? Nipe hiyo. Tulishawapa misingi, walitudisi, walikuwa wanaenda kutusnitch kwa wadau. Nafikiri sisi hatuna madogo tu wako kwenye misingi. Hivi unacheza na hela na mtandao mafionso, tumewapa misingi sana. Wewe unaona madogo sasa hivi wamekuwa kama wanawake, kwa maana wajui kama sisi tulikuwa tunakaza wakati huo. Kwa unatuonyesha wao wako tofauti sasa hivi. Na maana wapate historia zetu.
Historia pengine labda mliziweka pasha hivyo, hamkuwa mnawapa mapitio ambao,
Hamna asiyejua, wanajisaulisha tu, usijidanganye. Ukijidanganya unajimaanisha umejisaulisha. Yaani wanajisaulisha, wanajua kila kitu. Kwani waoni video zilivyokuwepo watu walikuwa wanavaaje, walikuwa wanafanya nini? Ndio maana nasema hizi documentary is very important kumpa mtu ushuhuda wa kitu, kwa sababu madogo wengi wanadanganywa. Umeelewa? Wengi wanadanganywa. Kwanza hata historia ya muziki wengi hawajui sasa hivi.
au tuamini ni fashion labda pengine.
Sio nimekwambiaje, kila generation ina mfumo wao. Kwa hiyo hizo fashion labda ndio fashion yao sasa.
Kwa mfumo ambao ninao sasa hivi, kwa upande wako wewe, tukubali kwamba wako sahihi.
Kwa generation yako sawa.
Kwa mtazamo wako wewe, kwa generation yao, ndani ya mtazamo wako, kubali kwamba iko sahihi.
Iko sawa. Mimi kwangu hapa. Mimi sasa sababu sisikilizi hivyo vitu vyao, kwa sababu hata nikisikia redio hata zinigusi.
Lakini mimi tayari nishaomba collab sana, tufanye na ngoma sisi tutasimamia.
Mimi na wewe
Wewe na mmoja wa wasanii kama wawili
wapya. Sitapinga, lakini nisikie.
tunaenda kufanya piano.
Ama piano siwezi kufanya huo muziki.
Nini shida?
Sio kacha yangu.
Not culture, ni muziki tu.
Babu, nikwambie kitu kimoja mzee. Kila mtu ana rules, ana culture za muziki yake. Hizo wenyewe culture zetu tulivyozitoa, unakuta nazo tumetoka nazo, bado tumeshaanza na hip hop na madansa yote haya. Tunahangaika nao na watu wanaotupenda. Kwa hiyo mimi niimba mapiano kwa sababu ameimba fulani, kaimba mapiano ile amini chomoke nao. Mimi nishapinga, kuna mpaka mwanangu Pinada anambia njoo tuimbe mapiano fulani, nikamwambia mimi usiniimbishe hivyo vitu. Kwanza mimi sasa hivi mimi ni mkongwe. Kama utaimba mapiano, ikifika sehemu ya verse yangu itaanza ile mapiano nimechange ile beat inavunja. Hii tuoneshe tufanye kitu fulani, wanapiga dance. Lakini imba hawaja. Haya. Mimi nataka kuongea vitu vingi. Sasa utaniimbaje vingi maneno ya ya eh?
Chache tu.
Mimi nimezoea kukamua.
Mbona Wakongolia mbona wanaimba tu piano?
Sasa wameamua wenyewe.
Shida nini Daki?
Sasa mimi si misimamo yangu.
Tunafanya biashara brother ya muziki.
Biashara gani? Mbona hii biashara wameiacha? Wao ni kwanza wana hip hop wenyewe hata mbele ndio wenye hela. Huko wanatudanganya wana hip hop hawana hela, kwa wana disrespect, na kati Marekani wana hip hop ndio wenye hela.
Huko na hip hop tukaonekana ndio wanakuambia ni kwa sababu ya hiyo industry itengeneza kona si wabishi tunajua.
Bongo sasa hawana pesa. Yaani unajua da kama vile ufanyii marketing muziki wako. Track moja tu.
Babu, hivi na maana nilivyoimba Shigatagwani sio market.
Unakaza sana ndio shida yako.
Sio nakaza. Kwa nini usiniambie niimbe kama Shigatagwani?
Unakaza sana. Ah, sasa tayari ushaimba hiyo. Piano hujaimba wewe.
Unaua mziki wangu.
Piano moja tu tunaenda.
La nini? Hapana. La wapi?
Sasa bro kwa bishi da.
So, mimi siwezi kufanya mapiano, nitapitaje sasa? Mimi siwezi.
Mbona kuna wagumu wao wamepita
Wamefanya wao, si ndio? Sio mimi.
Lakini ngoma umezisikia.
Mbona nazisikia tu.
Na ni kali.
Mimi nishakwambia vitu ambavyo sivifeel. Mimi kwanza mimi hata redio yangu pia. Kwanza mimi siku hizi sikizi redio.
Nini mbaya tena?
Sasa vitu vinavyosika viko kwenye hisia yangu. Yaani kuna baadhi ya redio ziniki
Lakini tuzungumzie muziki. Hizo ambazo umezisikia.
sipendi hata moja. Tena sasa
Sasa hiyo.
yaani ni mzuri kwa hao watu. Sipendi kusikia, mimi naongea ukweli.
Okay, poa.
Yaani mimi naongea ukweli, mimi mapiano siipendi. Yaani sipendi kuisikiliza, naona kwanza inanichanganya, haina message. Watu wanalelewa wanapanda juu ya meza.
Safi. So tumalize hivi Daki. Wewe ni mgumu, tukuache.
Mimi ni mgumu, ni hardcore kweli.
Kwa hiyo tunamaliza kwamba Daki hataki kwenda mjini, tumwache.
Sio sitaki, mimi niko mjini wewe.
Project nyingine akituletea tuzipokee, tumsupport, lakini kwa sababu hataki kuja.
Hivi ngoja nikwambie swali moja. Hivi uniulize ukweli, nature ya mapiano iko wapi?
Piano si muziki tu.
Nature ya mapiano ni wapi?
Usitafute nature. Just do it.
Unajua kuna miziki mingine unajua siku hizi hata fashion unaweza kuambiwa kuwa kama mwanamke ukakubali. Kwa sababu kila kitu ni fashion.
Na unachosema tunavaa modo.
Sasa ukiniambia mimi unakuwa kama mwanamke, nao ni fashion. Kwa maana mimi sio kila fashion nipitie. Kwanza ngoja nikwambie, stick in your own fashion. Ndio maana watu wale wanavaa bado watu wa star, kuna watu wanavaa dogi dogi kama hivi zilikuwa ni, umeelewa? Ni vitu fashion ambayo ilikuwa ya kwetu. Kwa hiyo huwezi kunibadilisha mimi sasa hivi. Kwanza hata mtu mzima atakuwa anamshangaa Daki leo ndo ana bale.
Daki, tumalize kwa hii swali. Ulituambia Mez B alikuja akatoka kidogo kwenye chemba baada ya kupewa urithi na bibi yake.
Sio kutoka kwenye kundi letu, kutoka kwenye ile family tunavyoishi magetoni.
Sio kutoka kwenye family Magetoni, kupewa urithi na bibi.
Yeah. Kuna vitu ambavyo walikuwa wamechachua kadhaa tukasema
Au yani urithi, unajua kusema urithi kwa bibi si wa Afrika bwana.
kwa nini
Jaribu kutupa urithi ulikuwaje? Yaani tuzungumzie tu hiyo.
yaani kuna mabovu yalitoka fulani ambayo kugawana kwenye family naye akapata mabovu yake fulani.
Yes. Okay.
Na sisi tukasema haya mabovu uliyoyapata sisi tunaishi kimuziki. Sije kasema familia yako sisi tulispendi tukafanya hela yako ipoteze.
Sawa sawa.
Tafuta sehemu yako, ufanye maisha yako, enjoy life. Ndio tulichomshauri. Kwa hiyo ilikuwa ni mabovu fulani, kwa hiyo alikuwa anaweza kupanga ghetto, kuwa na nene, kuball nini, ndio tukamwambia. Na zamani tulikuwa tunafundishana. Sio tunaishi tu tuanze kuwa na maisha pia, tuwe tuna watoto nini, tuna mambo mengi. Sema ndio hivyo, barabara yetu tulikuwa tunaijenga ilikuwa na milima na mabonde na makorogation mengi. Mpaka site milo ioni unaelekea wapi?
Kaka, naongea na Ngwea.
Yeah.
Idea naongea na Ngwea. Waliipata vipi?
Ilichukua kama miaka 9. Kwa sababu nilikuwa sijui nitamwimbia nini. Lakini kilichonisaidia, kilichonifanya nipate nguvu, ndio kwambia kutana na JCB. Nikafanya research yote, nikaona kumbe kuongea na Ngwea ni bora nimpe situation alizoziacha. Sio kumwambia Ngwea amekufa, anaambia baba ulipondoka alikuja Magu rahisi, oh usipime, yani
Enda nayo kabisa na verse yake.
nakwambia na imani uko around na mizimu inakugadi kwa heshima East Zoo na upendo wa Chamber Squad. Miaka imekwenda, game limechange. Kifupi dunia imekuwa na mengi, ulipondoka alifuata Langa, mara Jizi, mara MSB, machizi wamededi, dom tumemzika Jebi, wana wamepagawa, squeeze wana stress uamini wako real, squeeze ndio mawaki dom ya sasa makao makuu. Usipime ulipondoka alikuja Magu Lesi, usipime wa Tanzania tumenyooka tumekaa kwenye rula. Siku hizi ni future tunaangalia mkoa wa kula. Siku hizi Nura Baba Stars ana swali sana tano. Dark Master anaendelea na michano. Talent kama zako watu wamezimisi ubunifu hakuna, watu wanakopi na kupesti. Umeelewa? Alafu kuna baadhi wanakuambia kuna baadhi kuna verse ya pili pia kuna naizungumzia kwanza kuielezea ili unielewe vizuri. Namuelezea Ngwea pia. Kuna wana ambao ulikuwa nao sasa hivi baadhi ya washikaji zako siku hizi sio wanangu, walioifanya chemba daraja wangai hanga zangu. Kuna wana wanasapoti tunasonga, ila bro sisi sijamuona hata mara moja. Umeacha tu maneno, kila mtu anaongea yake, saa nyingine inakuwa sumu na tema shit.
Wameacha tu material, tunayalinda na kuyaenzi. Maest Zoo Samurai tunadumu kwenye kazi. Tony Mavunde na Don Ndejembi ndio mheshimiwa mawaziri bro. Sugu na Professor J walijaribu ikawa kali. Jua uliko jua huko uliko unaona tunawafanya wasanii, au sio? Mizimu yako natulinda, tunaongeza bidii. Bi mkubwa tuko naye, maisha yanaendelea, tunapambana na brokeni na mimi nitafanikiwa. Mambo sio mambo, yamekuwa mambo, na mimi Ngwea unanielewa, mimi si ninja wa kitambo. Unaelewa?
Sasa.
Yani nampa, alafu nakwambia pacha yako Dully Sykes, au sio? Bado ana shine kwenye game. Mwana FA ni mwakilishi wa bungeni. Last time tulikuwa Molo, Jemo na Mansuri. Ila Miyeyusho hajaiache mtu the P. Najua huko around na tutaongea sana. Au sio? Alafu na kazi inaendelea, rais wetu sasa ni mama, naongea kwa spirit. Na umeelewa vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata sasa hivi ni kazi inaendelea, rais wetu ni mama, kina Dully bado ana shine, kina Mwana FA, kuna Miyeyusho wetu wengine wanaiacha, au sio?
Ile mtu the P kagoma.
Miyeyusho hajaiacha. Hakuna Miyeyusho, kila mtu anayo kwake.
Miyeyusho bado kaigomea.
Yeah.
So bro, shukran sana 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 sana. Tukushukuru kwa time yako, tukushukuru kwa mwitikio wako toka siku ya kwanza tunaanza kuongea na wewe mpaka leo hii tumeweza kukamilisha hapa, umeweza kutupokea Dodoma pia fanya.
Yeah. Karibuni sana. Yeah, karibuni sana.
Yes, na kukumbusha hapa ni Inoga Luxury Hotel kwa huduma ya malazi, chakula na sehemu nzuri ya kupumzika. Kama unahitaji mkutano ndani ya jiji la Dodoma, fika Inoga Luxury Hotel.
Na tena nawasisitizia kabisa jamani, hapa ni pazuri kweli kweli. Si unaona gonga kahawa nini baridi, bei nafuu, pazuri.
Bei ni nafuu sana pia, mandhari yako ya kutosha, ulinzi, usalama ni uhakika.
Yeah.
Utapewa garantii kabisa kwamba kuko fresh.
Mimi kwanza najivunia sana kwa hii kuwepo Dodoma.
Okay.
Hii kitu najivunia sana.
Sisi tunaamua tukufuate. Season 2 tumesema tutatoka tuwafuata, tunatoka Dar es Salaam kufuata wasanii popote wa.
Yeah, sio tu kunifuata tu, hata eneo Kwanza mimi nawapa shukrani na hongera zenu sana kwa sababu nyinyi kwa sababu tunaamini nyinyi mnajua thamani ya vipaji tulivyokuwa tunavifanya na mnajaribu kuweka ule ushuhuda watu wengine waweze kufahamu, kwa sababu hizi stories zimekuwa nyingi na zitaisha kuwa story nyingi, na wengi wamezoea stories za kikis nini.
Yes. Shukrani sana kwa niaba ya mzima.
So mimi naomba shukrani sana kwa Bongo Projects.
Shukrani sana kwa niaba ya watu wote.
Yaani naomba shukrani nyingi sana kwa wale washabiki wangu ambao wanataka kuona kazi zangu kama nilivyosisitiza mwanzo, platform yote ukiandika East Zuri Public, wasahau kwenda kwenye pia YouTube ya Bongo Hoods kuangalia jinsi ninavyofanya shughuli zangu za movie pia. Hata YouTube ya Dark Master Mwanachemba, lakini cha msingi nilicho hapa ni kwa ajili ya Bongo Projects, lakini tu nilikuwa nawakumbusha kwa hayo. Karibu Dodoma, makao makuu, au sio, mji wa Watanzania wote. Nadhani lugha ya Dodoma sio kama lugha ya Kichaga au ya sehemu nyingine. Lugha ya Dodoma mtu naupa siri moja, unajua mtu wa Dodoma akienda mkoa wote huwezi jua katoka wapi. Ni kwa sababu gani? Hapo kuna mchanganyiko wa watu wengi. Sio nitoka pale nikaenda pale nini au achali yangu, hapa kuna lugha ya kati. Kwa hiyo karibu kanda ya kati kwenye lugha ya kati ya Watanzania, jimbo lilipo, yani bunge lilipo, ndio jimbo la hip hop Governor East Zoo, au sio?
Okay, yes.
Yeah, shukrani sana.
Mimi unaweza kunipata kupitia bavuga_jr kwa upande wa Instagram. Kwa upande huo huo pia Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na mitandao yote ya kijamii tufuate @bongoproject.
Instagram, yeah.
YouTube channel ni hiyo hiyo Bongo Project. Tafadhali nenda pale, subscribe, comment, share, lakini pia acha maoni yako ili tuweze kujua una kipi katika mwendelezo ama mfululizo wa vipindi vyetu kutoka hapa Bongo Project. Website ni www.bongoproject.org.
Yeah.
Utaweza kupata vitu vingi ambavyo tunavifanya na story hizi zinaandikwa. Hizi tunaongea na video inaonekana.
Yeah.
Wanaopenda kusoma pia waingie kule watakuta hii story.
Yeah.
Kwa watu wetu wa podcast waingie kwenye platform zote watakutana na jina hilo hilo la Bongo Project.
Shukrani.
Shukran sana brother kwa kutupokea.
Mbarikiwe sana.
Hope tutaingia mtaani tutembeze Dodoma,
Ya, karibuni sana. Twende hata mnadani tukale nyama kidogo na kamvinywe.
lakini wanasema hivi kazi iendelee, so waache na hiyo ngoma.
Kismati safi tu, harakati safi tu, daki toka chemba tu dom, yani East Zoo. My life ni kama movie, Sterling ndo mimi na ulinzi wa malaika na mulikwa na mashetani, mwamba namba singai kuono vimba, hatari kibingwa, michezo ya kibingwa. Work people na virus stress, si majasiri tuna damu ya bless, akili ni uzito na uchawi ni mwepesi, na haki uwa strong kuli act kwenye kesi, dunia ya kisnichi ka intelligence, magonjwa ya corona mwisho atakuja kwa wireless. Kwa jina la hip hop, hip hop, kazi endelee. Kwa jina la Dom makao makuu, Kwa jina la Chemba East Zoo.
Kazi iendelee. Kazi iendelee.
Aha, kazi endelee. Aha.
Kazi iendelee.
Yeah, na, kwa jina la hip hop, hip hop.
Kazi iendelee.
Kwa jina la Dom Makao Makuu.
Kazi iendelee.
Kwa jina la Chemba East Zoo.
Kazi iendelee.
Aha.
Kazi iendelee.
Aha.
Kazi iendelee.
Maandiko yanasema ukiwa dhambi ila shujaa ukiwa vitani huwa sio dhambi. Agano la sasa, pambana na hali yako, idekee pesa yako, sio mpenzi wako mamako. Au sio? Furaha ya maisha ni busara na hekima, wakipola tato inabaki tu heshima. Darasa kwa watoto ni changamoto, mambo ya kidigitali afu mjomba sio mpoto, dharau za kichoko si nini nini nini, nguvu kazi zinatokea, wanatoa tu maboko. Hapa kazi tunasaka mshiko, bize kwenye land, wana search my people, run my business, chemba nilipo, damu ya East Zoo nimekula miki hapo. Mi mzalendo sinaga hata kiburi, hili game depo yangu kani nimepitia Monduli. Kwa jina la hip hop, hip hop, kwa jina la Chemba makao makuu.
Kazi iendelee. Kazi iendelee.
Au sio? Kazi endelee.
Kazi iendelee.
Alafu kazi endelee pia, msije mkashangaa kwa nini sijaongelea siasa na natoka mji wa siasa.
Kazi iendelee.
Kazi endelee, mimi nimependa slogan ya mama na sisi tunaonyesha kwamba kazi endelee kwenye hip hop, au sio? Kwa hiyo sio lazima watu wengi washangaa mbona Daki hajaongelea hata mama, na wakati mwanzo nishamsalimia tu shikamoo mama, anadhani amenisikia nawakilisha hip hop. Kwa hiyo kazi endelee ni slogan kwamba tulipenda bi mkubwa, hata si kwenye hip hop kazi inaendelea. Sio lazima tudili sana na politics, au sio? Nawakumbusha kwa hilo. So thanks so much.
Nani?
We love you.